Kazi ya Mungu inaharibika, halafu nikanyamaza. Yaani kwa kweli ndivyo nilivyo. Penye kukukemea nitakukemea sana. Penye kukuonya nitakuonya. Penye kukufundisha nitakufundisha. Penye kukurekebisha nitakurekebisha. Nataka uwe bora. Nataka uwe bora. Bora duniani, bora mbinguni. Haleluya. Nataka uwe bora kila pande. Mwambie mwenzio uwe bora katika jina la Yesu. Mwambie uwe bora katika jina la Yesu. Sio unakuwa kuwa tu uelewi unakuja kufanya nini duniani. Lazima uwe bora. Kwenye kulea vitu vya Mungu uwe bora. Kwenye maarifa ya kimungu uwe bora. Kwenye hekima na karama uwe bora. Kwenye upako wa kimaombi uwe bora. Kwenye kulielewa neno uwe bora. Sasa hebu fungua kitabu cha Warumi 14. Warumi 14. Tunaanza mstari wa kwanza. Warumi 14. Tunaanza mstari wa kwanza. Hebu soma twende, nimesema tuanze.
Amen.
Aha.
Biblia inasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimhukumu mawazo yake.
Ndio.
Mtu mmoja anayo imani, anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Wewe u nani unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kwa Bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguka. Naam, atasimamishwa kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha.
Bwana Yesu asifiwe. Simama hapo hapo. Tunaendelea kutiririka. Na usimame hivyo hivyo, sio kukaa wewe bado mtoto. Alafu wewe mfupi, sio mrefu. Warefu ndo wanapinda migongo. Yeye aliye dhaifu wa imani. Manake uwe na uhakika kwenye imani kuna wenye nguvu na kuna walio dhaifu. Kwenye imani, kwa mujibu wa Biblia. Wewe uliye dhaifu, yeye aliye dhaifu wa imani, mkaribisheni. Walakini msihukumu mawazo yake. Kwamba huyu mtu aliye dhaifu mkaribisheni kwa watu mlio na nguvu ya imani. Mkaribisheni kwenye muunganiko wenu ninyi wenye nguvu ya imani. Na anapokuja kwenu muwe na uhakika atakuja na mawazo ya kiudhaifu wa imani. Atakuja na fikra za kidhaifu wa imani alio nao. Anasema mkaribisheni. Lakini anasema wala msihukumu mawazo yake. Yaani huyu mtu aliye dhaifu wa imani amekuja kwenu, hajui chochote kuhusu imani, na yeye ametoa wazo, msimhukumu mawazo yake. Msihukumu mawazo yake. Kwamba wewe umekuja hapa, wewe ni mtoto kabisa, wewe imani yako ni ndogo. Msihukumu mawazo yake. Paulo anasema hivyo, msihukumu mawazo yake. Lakini anasema hivi, tumegawanyika. Kuna mtu mwingine ana imani, anakula vyote, vyote anakula. Lakini huyu mwingine ni dhaifu wa imani, anakula mboga mboga tu. Mboga mboga tu anakula. Lakini anasema hivi, pamoja na mboga mboga zake anazokula, msimdharau huyu anayekula, wala yeye anaye asiyekula hizo nyama na nini, asimhukumu huyo alaye, kwa maana Mungu amemkubali. Mungu amemkubali. Anakuja na mawazo yake, anakuja na fikra zake, anakuja hivyo alivyo. Anasema msimdharau mawazo yake wala msimhukumu. Kumbe kuna watu ambao wanaokoka kwenye mikutano, wanakuja kwenye madhabahu za Mungu, imani yao haitakuwa sawa na wewe uliokoka miaka 10. Wewe umeokoka miaka 20, unategemea uwe sawa na imani na aliyeokoka leo? Jamani, lazima kuna vitu mtakuwa tofauti tu. Lazima kuna fikra zitakuwa tofauti. Wewe umekuwa mtu mzima katika imani, umeshakuwa mtu mzima katika utumishi. Sasa huyu amekuja sawa sawa na mtoto, mmekaa mnaongea, mbona wakina mama tuna elimu nzuri sana. Umekaa na katoto kanakoanza kujifunza ta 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 ta. Hey, wewe mama huwa unasemaje? Na wewe unasemaga ta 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 ta. Na wewe unasema hivyo? Yeye akisema ta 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 ta, sinaambia ha, hey, umefurahia ugali?
Mboga nzuri nimeunga. Ndivyo tunavyokuwa. Sasa kama mwilini tuko vile, rohoni ni zaidi. Tunapaswa tuwe zaidi rohoni. Kuwajua namna gani hawa wanaookoka hawajaokoka kutoka kwenye wema, wameokoka kutoka dhambini. Wana mawazo ya dhambi, wana fikra za dhambi, wana fahamu za dhambi. Kwa hiyo wanapokuja kwetu tusiwakimbize mchaka mchaka, wawe na imani kama ya kwetu. Imani ni mchakato, wokovu ni mchakato. Kama wewe ambaye haukukua siku moja, vivyo na wao hawatakuwa siku moja. Kama wewe ambao hukuwahi kumjua Mungu kwa mwaka mmoja, hata wao hawatamjua Mungu kwa mwaka mmoja. Naomba hizo sauti jamani. Kwa hiyo jifunze kwamba kuna watu dhaifu wa imani wanakuja kulingana na imani ya wokovu tunayokwenda kuhubiri. Hiki chombo kimekaaje wapendwa? Kwa hiyo jifunze kwamba kuna watu wachanga, namna gani tunakaa nao, namna gani tunaongea nao mawazo. Hata kama tukimkemea tunamkemeaje? Hata kama ni kumuonya tunamuonyaje? Biblia inasema kwamba waonyeni kwa upendo, fundishaneni kwa upendo, muonye mtu kwa upendo. Yaani usimuonye kana, yani kuna watu wanayadharau mawazo ya watoto wachanga kana kwamba wao ni wa Mungu watu duniani huko. Yaani unabeba nafasi ya uungu. Yaani unajiona ni kweli Biblia imesema ndinyi miungu, lakini tunapokuwa kwenye level ya uzazi wa kiroho lazima tuwajue hawa tunaowazaa wametoka kwenye viwango vya chini, wanatakiwa kupandishwa juu, wanatakiwa kufika mahali imani yao iongezeke. Haleluya. Twende hapo chini.
Mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku.
Ndio.
Wengine aona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe.
Ndio.
Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana.
Yeah.
Naye alaye hula kwa Bwana.
Yeah.
Kwa maana amshukuru Mungu.
Yeah.
Tena asiyekula hali kwa Bwana.
Yeah.
Naye pia amshukuru Mungu.
Sikiliza mawazo ya magwiji wa imani. Sikiliza mawazo ya watu ambao wameikulia wokovu. Anasema katikati ya hao watu wako wengine wanashika siku, wanashika sabato, wanaheshimu siku. Anasema msimhukumu. Maana wako wengine hawashiki siku, msihukumu. Wako wengine wanakula vyote, usimhukumu. Hao wanaokula vyote wanakula kwa Bwana, hao wasiokula wanakula kwa Bwana. Yaani kuna vitu ambavyo visikutenge na pendo la Mungu lililoko ndani ya huyo mtu. Eti kwa sababu wewe hushiki sheria hii, huyu ameshika, huyu anafanya hiki, wewe ufanye kile, ukamtenga. Paulo anasema hapana, ili mradi Bwana amewaleta kwenye kusanyiko moja la imani, huyu asiyekula hali kwa Bwana, huyu anayekula anakula kwa Bwana. Kwa hiyo msihukumiane. Twende hapo chini.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake.
Yeah. Hakuna. Sema hakuna miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake.
Hakuna miongoni mwetu Aishie kwa nafsi yake. Wala hakuna afae kwa nafsi yake.
Wala hakuna afae kwa nafsi yake.
Kwa maana kama tukiishi, twaishi kwa Bwana.
Kama tukiishi Twaishi kwa Bwana.
Au kama tukifa, twafa kwa Bwana.
Au kama tukifa Twafa kwa Bwana.
Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Maana Kristo alikufa akawa hai. Tena kwa sababu hii awamiliki waliokufa na walio hai pia.
Sawa. Endelea.
Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako? Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako? Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu.
Sikilizani wana wa Mungu. Kuna dharau kwenye makanisa ambazo usipojijua hiyo dharau itakupeleka motoni. Kuna Biblia inasema kuna kiburi cha watakatifu, kiburi cha uzima. Wangapi wamesikia hilo neno kiburi cha uzima? Kiburi cha uzima. Biblia inasema kuna mwenye haki anapotea, halafu hakuna tiai moyoni mwake. Yaani kuna wahaki wanaopotea, halafu hakuna anayefundisha upotevu wa wenye haki. Mimi naomba nikufundishe upotevu wa wenye haki. Naomba nikufundishe. Kuna dharau ambazo wana wa Mungu tunakuwa nazo. Hizo dharau ni jeuri ya uzima. Ni dharau. Ile dharau, yani kuna watu tunawanyari watu, tunawadharau watu eti kwa sababu Ndio ameokoka. Alafu tunavyoongea ni kweli ameokoka, lakini Paulo anauliza wewe ni nani unayemhukumu mwenzio? Paulo anasema, rudia huo mstari.
Lakini wewe je, mbona wamhukumu ndugu yako?
Wewe mbona unamhukumu ndugu yako?
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako?
Mbona wamdharau ndugu yako?
Kwa maana sisi sote.
Sikiliza, anaposema ndugu sio ndugu wa kuzaliwa wa tumbo moja, ni ndugu wa imani. Biblia ilikuwa inawaita wa ndugu. Wa ndugu, ukisikia ndugu maana ni ndugu wa imani, mliokoka pamoja, mnaotembea pamoja, hao ndio walikuwa wanaitwa ndugu.
Kwa maana sisi sote tutasimama.
Sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu.
Yeah.
Sikiliza wapendwa, wewe unayemhukumu ndugu yako eti kwa sababu hafanyi hiki, na wewe uwe na uhakika ukienda kusimama kwa mtu mwenye viwango zaidi ya kwako atakuhukumu. Believe or not. Yaani wewe unayejiona hapo umefika. Yaani mimi Nyisake hapa najiona nimefika. Juu yangu wako watu wengine ambao nikifika kwao sistahili kufungua gidamu za kamba za viatu vyao. Kwa hiyo kuna mahali na wewe ukiwekwa kwenye chekeche unapita tu, unashuka tu chini, unachekechwa tu. Na ndio maana hatupaswi kudharauliana kwenye wokovu. Ili mradi huyo mtu ameingia madhabahuni, hujamuita wewe. Mwache aliyemuita shughulike naye. Mwache aliyemuita tembee naye. Mwache aliyemuita dili na mahitaji yake. Ila mimi ninachokichukia, na ndio maana hapa nilitangaza na wazee wa kanisa wengine hamjafanya, mjihukumu wenyewe. Nataka majina ya wanashalomu walio hai. Nimesema hivi, ndani ya kanisa la Shalomu hili nalosimamia mimi, mtu ambaye hajaonekana madhabahuni miezi mitatu, huyo simtambui. Miezi mitatu simtambui. Kwa nini simtambui? Anakula wapi chakula cha kiroho? Anapata wapi ushirika wa utakatifu? Anaomba wapi? Achana na wale ambaye amesafiri, labda yuko kuuguza, labda yuko kwenye kazi. Na ndio maana hata wanaposafiri wengi, mnaposafiri huwa anasema katafute kanisa la kiroho ukaendelee kupata kitu cha kiroho, kwa sababu ninaamini mabadiliko hayaletwi na kinywa cha kwako, yanaletwa na neno la Mungu. Kwa kadiri unaposogelea madhabahu ya Mungu, ndivyo Mungu anavyokubadilisha ndani, ndivyo Mungu anavyokutengeneza ndani, ndivyo Mungu anavyokuosha ndani. Sasa hujasali miezi mitatu, nani amekuosha hicho kilichoko ndani yako? Na ndio maana siamini mtu akikaa miezi mitatu alafu akasema bado nina imani. No. Kwangu ukikaa miezi mitatu sikutambui. Uko tu mitaani humo. Mbarikiwe mwenda ibadani. Mbarikiwe mwenda, afu najiita mwana Shalom. Mimi sikutambui. Ila ninamtambua mwenye dhambi anayekuja kila siku kanisani. Huyo ninamtambua. Ninamtambua. Kwa maana ninajua ujio wake madhabahuni kwa nguvu iliyoko hapa ya watu wanaokesha usiku na mchana kuomba juu ya madhabahu hii, lile neno analolisikia litambadilisha kutoka hatua kwenda hatua, kutoka utukufu kwenda utukufu. Ile dhambi iliyomshinda leo, lile neno litambadilisha, haitamshinda tena. Ule uovu uliogandamana ndani, anapozidi kusogelea kwenye moto, ule uovu unayeyuka wenyewe, unaondoka wenyewe. Kwa hiyo siamini kwa mtu ambaye anakaa tu nyumbani mabadiliko, ila yule anayezidi kuja ibadani, ninaamini huyo ni kifaa cha Bwana. Ninaamini huyo ni chombo cha Bwana. Ninaamini huyo ni mtumishi wa Mungu, yuko ndani yake. Lile neno analolisikia litambadilisha. Halo kanisa. Halo watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea hapo chini.
Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu, na kila ulimi utamkiri Mungu.
Imeandikwa, Ndio. Kila goti litapigwa, Na kila ulimi utakiri.
Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe,
Yes. Habari zake mwenyewe Mbele za Mungu.
mbele za Mungu. Basi tuzidi kuhukumiana. Tusizidi kuhukumiana.
Tusizidi. Hebu sema tusizidi.
Tusizidi kuhukumiana.
Ninaposema kuhukumu ni tofauti na kuonya. Hukumu sio maonyo na maonyo sio hukumu. Yaani hukumu sio maonyo. Maonyo yanamvuta mtu akaribie karibu na Mungu. Hukumu imeshamkatia mtu kwamba wewe hufai, wewe sio wa Mungu, Mungu hawezi kukusikia. Na ndio maana unaweza kumjaji mtu ukamwambia Mungu hawezi kukusikia wewe kwa sababu umesuka nywele. No, Mungu hasikii kwa ajili ya hiyo. Hapana. Mungu anawasikia hata wenye dhambi. Biblia gani unayoisoma?
Biblia inasema anawanyeshea mvua wenye haki na wabaya. Anawashia jua wenye haki. Sasa wewe umetoa wapi ya kwamba Mungu hakusikii kwa sababu umesuka nywele? Neno likikaa ndani ya mtu likaweka mizizi, huyu mtu mwenyewe neno litazungumza naye kwa habari ya kusuka nywele, kwa habari ya kujilemba, kwa habari ya vitu vingine. Ninaamini mabadiliko yanayotokana na neno ni ya uimara kuliko mabadiliko yanayotoka kwenye kinywa cha mtu.
Yes. Amen.
Kuliko mabadiliko yanayotoka kwenye kinywa cha mtu. Neno likimbadilisha mtu, huyu mtu hawezi kurudi tena nyuma. Lakini mtu akibadilishwa na mtu, kesho atarudia tena.
Ndio.
Kesho atarudia tena. Kwa maana wewe hukumfia huyo, ila neno lilikufa kwa ajili ya huyo.
Yes.
Na ndio maana likimbadilisha, linambadilisha kuanzia ndani mpaka nje.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Tuendelee hapo chini.
Bali afadhali toeni hukumu hii. Mtu asitie kitu cha kwanza cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha.
Anasema basi tuzidi kuhukumiana, tusizidi kuhukumiana. Bali anasema bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza mtu. Yaani hukumu yetu iwe ni kwamba tukubaliane, usimkwaze mwenzio, wala usifanye nini, usimwangushe. Kumbe kuna watu wameangushwa. Hatuwaoni kanisani, sio kwa sababu matatizo, ila kuna watu wamewaangusha. Hatuwaoni kwenye maombi, ila kuna watu wamewaangusha. Hatuwaoni ibadani, ila kuna watu wamewaangusha. Na kuonya wewe unayemwangusha mtu ambaye Kristo alimfia. Kama unajua ulimwangusha, nenda kamfuate. Kwa sababu hukumleta kanisani, hukumuita kwenye wokovu. Aliyemuita anadili naye, anataka kumbadilisha kutoka hatua kwenda hatua, kutoka utukufu kwenda utukufu. Wokovu ni mchakato. Imani ni mchakato. Imani tunaukulia wokovu. Ndio maana Biblia inasema mpate kuukulia wokovu. Wokovu ni hatua kwa hatua. Wewe unawezaje kumbadilisha kwa kinywa chako mtu ameshikiliwa na mizimu ya baba zake maelfu ya miaka, halafu nataka kwa kinywa chako mtu atoke? Na mara nyingine shetani mizimu ile ile inaingia ndani yako wewe ili mvunje moyo huyu asiendelee na ibada. Sijui kama unanielewa. Mtu amepambana, ametoka kwenye ufalme wa mizimu. Kuna watu tumetoka kwenye falme za koo za mizimu hatari. Leo Mungu amenichomoa kule, amenileta kanisani. Amenileta ili nijifunze imani ya Kristo. Wewe unatumiwa na mizimu ile ile kumfukuza yule mtu atoke kanisani. Kwa neno lako yule mtu anasema kama hata Shalomu amesema hivi, basi nikae. Maana yake wewe umesaidiana na mizimu kumrudisha mtu arudi kwenye mizimu.
Yes.
Walionielewa ni wachache. Walionielewa ni wachache. Ile mizimu ilikuwa inapambana na Elia. Mizimu ya kina Muheni, mizimu ya kina Chaula inapambana na yule kijana. Sasa ikigundua huyu kijana amedhamiria kwenda mbele, inachomoka kule, inatafuta mtu kanisani. Inatafuta mtu kanisani. Ikitafuta mtu kanisani, inaingia ndani yake. Inaanza kumpa maneno. Unamuona Elia alivyo? Unaona Elia alivyokujibu vile? Hebu mfuate. Yule amekosea. Utakapomfuata pale, sio kwa shauri la Mungu, ni shauri la kimizimu. Neno utakalolipanda pale, maana kila shauri limebeba matokeo. Shauri la Mungu limebeba matokeo ya kimungu, shauri la kipepo limebeba matokeo ya kipepo. Wenye shauri la Mungu linarejesha, shauri la kipepo linamtoa mtu nje. Sasa ile mizimu ndio itakayoingia kule kwamba wewe sasa hivi unajua wamekukataa, bora ubaki tu. Wokovu ni nini? Kama washirika wamesema vile, kama mchungaji amesema, si ubaki. Ni ile ile mizimu imetoka huku ikaingia hapa, ikatoka hapa ikaingia hapa, halafu ikaipata ile nafsi, halafu ndio ikarudi. Ndio Biblia inasema hivi, mnawafanya watu waongofu, na mkisha wafanya watu waongofu, ninyi wenyewe mnawafanya kuwa wana wa jehanamu mara mbili. Sikilize kanisa. Nisikilize kanisa. Hii ni pre-Pentecost. Wanaokwenda kuvuliwa ni wenye dhambi wale. Wanaovuliwa ni watu waliotoka kwenye uharibifu mkubwa. Jifunze namna ya kukaa nao. Jifunze namna ya kuishi nao.
Jifunze namna ya kuwafundisha. Ukiwafundisha usiende kwa hukumu. Kuna vinywa vya watu vina maneno makali kuliko upanga. Yaani anaposema na wewe, yani unahisi yani wewe ni mwenye dhambi. Yani haiwezekani kabisa. Unajua Mungu hawezi kukusikia. Uchafu huu ulio nao. Yani unamwaibisha Mungu, unamwaibisha mama. Mimi mama nimewafia watu hao. Nimewafia watu hao. Sikiliza. Mimi ni mzazi. Mzazi wa kiroho. Ninaamini ya kwamba watu wanasema hakuna mtoto jinga kwa baba yake wala mama yake. Ninaamini hakuna mtoto mjinga kwangu. Mungu ninayemuomba usiku na mchana, Mungu atamgeuza tu. Mungu atamtengeneza tu. Iko siku atarejea, kitakuwa chombo cha Bwana, kitakuwa kifaa cha Bwana, atakuwa mtumishi wa Mungu aliyepita akili. Sijui kama unanielewa. Yaani hapo wengi ameshajaji bishop sasa hivi, yani ameanza kutetea watoto. Kule anayetakiwa ni daktari na vifaa na nesi wa kumhudumia. Nilipokuwa niko India na mwanangu, nilipokuwa yuko kwenye chumba cha ICU, ukifika pale hata jamani, hata mavazi ulioingia ICU huendi na mavazi ya nyumbani. Lazima unavalishwa mavazi. Tena achana na ICU za huku za kwetu. Za kwetu za mbele kule unaelewa. Hata mavazi unapoingia ICU unabadilishwa mavazi kuanzia kichwani mpaka miguuni. Unavikwa mavazi ya kuingia ICU. Ukifika pale hukaribii kitanda cha mgonjwa, unakaa mbali. Mimi ni mama, nilikuwa nikiambiwa mwanangu amelazwa pale, wamezungushwa mamashine pande zote, madaktari na manesi wako pale, wananiambia umeona ile mashine? Ndio. Ile mashine. Mimi sioni uhai, ila wao wanauona uhai. Sikiliza wewe. Wewe unaona amekufa huyo, mimi naona hajafa bado. Wewe unamkatia tamaa huyo, mimi nakiona chombo cha Bwana kupitia huyo. Naona ni mtu hatari kupitia huyo. Wewe unamjaji kwa mambo yaliyopita. Achana kujaji kwa mambo yaliyopita. Yaliyopita yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kama Yesu hazikumbuki dhambi za mtu, wewe ni nani unakumbuka dhambi? Unajua miaka ya zamani huyu mtu alikuwa jambazi sana, aliwahi ua. Huyo unayesema aliwahi ua, mbingu hazikumbuki kwamba aliwahi ua. Msalaba haukumbuki ya kwamba aliwahi ua. Huyo ni chombo cha Bwana.
Yes.
Usimsaidie kazi shetani. Mwambie mwenzio usimsaidie kazi shetani. Leo ngoja niwapangue pangue. Usimsaidie kazi shetani.
Yes.
Hey, unamjua huyu uliye naye? Mimi historia yake naifahamu. Yaani tulikuwa tunaishi, yeye alikuwa anakaa huku, mimi nilikuwa yani alikuwa jambazi. Alikuwa. Sijawa. Nilikuwa. Sio sasa. Nilikuwa. Sio sasa. Aliyeokoka kwenye utakatifu anyosha mikono hapa. Aliyeokoka kwenye utakatifu anyosha mikono hapa. Wote tulikuwa na machimbo yetu. Kama sio uzinzi ulikuwa malaya, kama sio malaya ulikuwa mwizi, kama sio mwizi ulikuwa mlevi, lakini Yesu ametusamehe. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Usinijaji kwa yaliyopita, nijaji kwa yaliyoko mbele yangu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Historia yangu ya nyuma haiwezi shika nyayo zangu.
Oh, yes.
Historia yangu ya nyuma haiwezi kamata hatua zangu. Haiwezi kamata hatua zangu. Paulo mwenyewe anasema hivi, mimi hapo zamani niliyekuwa sifai, nilikuwa mchafu kuliko wote. Anasema Yesu alikuja kuwaokoa wenye dhambi, ambao katika wenye dhambi wote wa kwanza wao, kiranja wa wenye dhambi nilikuwa ni mimi. Wangapi mmelisoma hilo andiko la Paulo? Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi, ambao hao wenye dhambi wa kwanza wao nilikuwa ni mimi. Lakini ameniokoa. Sasa hizi sio mwenye dhambi tena. Sasa hivi ni chombo cha Bwana. Sasa hivi ni chombo cha Bwana. Ujasiri tulio nao wa kumsimamia Yesu na kuhubiri injili ya Kristo, kwa maana tunakumbuka alikotutoa. Tunajua alikotutoa. Na ndio maana huwezi ukanichomoa hovyo kwenye mstari wa Bwana. Huwezi ukanitoa kilegelege. Hakuna neno litakalonitoa. Ninajua alikonitoa.
Historia yetu ya mabaya ya mwanzo ndiyo inayotujengea minara ya kusema Jehova ni Bwana.
Yes.
Kama aliniokoa mimi, huyo Jehova ni Bwana.
Yes.
Napata wapi ujasiri wa kumjaji mtu? Ni bado sana. We. Vunja huo mzani kuanzia leo. Vunja huo mzani kuanzia leo. Maana hata wewe nikikuwekea mzani una mengi tu ya kwako. Nikikuwekea mzani una mengi tu ya kwako. Tunaenda kupokea watoto waliotoka dhambini.
Yes.
Tuwafurahie, tuwasherehekee ya kwamba msalaba umefanya kazi sana.
Yes.
Msalaba umefanya kazi sana.
Amen.
Kuwaleta wale kwa Yesu umefanya kazi sana. Msaidie Bwana kuwapepelea. Hata unapoona amekosea kidogo unamwambia hapana, ni kweli umekosea, lakini naona hatua nyingine, naona viwango vingine. Ni kweli umekosea, lakini naona kibali kingine tena, naona uwezo mwingine tena. Na ndio maana Isaya kwenye Isaya 52 anasema amka, amka e shujaa, jikung'ute mavumbi, uvae mavazi yako mengine tena. Kumbe anajua shujaa kuna mahali anaweza kakaa kwenye mavumbi, kuna mahali anaweza kashuka kwenye mavumbi, lakini akishuka kwenye mavumbi sio ishu ya kumkandamiza kwenye mavumbi. Anataka watu ambao watamwambia amka tena, unaweza kwenda mbele tena, unaweza kusogea tena, unaweza kufanya wonders tena. Amka, jivike ushujaa wako tena. Mtu amefanya dhambi kule, ndio mnayosimama nayo madhabahu. Mimi sidhani kwamba ni haki huyo mtu kumpa uinjilisti, kwa maana aliwaiba mke mume wa mtu. Unauliza ni lini mpendwa ameiba juzi? Hapana, huko nyuma aliwaiba mume wa mtu. Kwa hiyo msimpe uinjilisti. We umetoka wapi? We umetoka wapi? We umetoka wapi? Mbingu zinamwamini huyo mtu.
Oh yes.
Mungu anamjua huyo mtu.
Yeah.
Hii roho imeondoka makanisani kwa kukosa kuambiwa ukweli.
Ndio.
Sikiliza, wewe ni mzazi. Waswahili wanasema mtoto akiunyea mkono haujawahi katwa. Ule ule ndio utakaopikia chakula na watu watakula ule ule.
Yes.
Kwa maana wewe ni mzazi wa kiroho.
Ndio.
Jifunze kuwabeba na kuwahendo waliotoka dhambini. Anapofanya hatua moja kuishinda dhambi, mpepelee, mpigie makofi, mwambie hongera, ayayaya, umeweza na hili. Sasa hivi nakuona hata mavazi yako yamebadilika, hata hatua zako naziona zimebadilika. Yaani ndani yako namuona Mungu, na yeye anatiwa moyo kwamba aisee, hata hawa mbona vitoto vidogo vikianza kusimama tunaviimbia na wimbo. Kikianza tu mama, ili usikivunje moyo na kipia, kasimama peke yake, amemwona baba yake, kasimama peke yake, kanatetemeka, kanaanguka tena, halafu kanatabasamu. Wakina mama ukiona namna ambavyo tunawaimbia wale watoto, unakuta tabasamu. Kumbe kuna mtoto anafurahi kuimbiwa.
Oh yes.
Kuna mtoto anafurahi kuimbiwa.
Ndio.
Mwambie unaweza.
Yeah.
Yako wapi makofi ya watakatifu wanaowaimbia watoto wachanga? Ila leo naona tu maneno ya dharau, maneno ya kashfa, maneno ya kwamba ya nani yule, hata akiimba alikuwa mzee, alikuwa.
Yeah.
Alikuwa.
Yes.
Nasema alikuwa.
Ndio.
Usiwe agent wa shetani katikati ya kundi la Bwana.
Yes.
Nasema usiwe agent wa shetani katikati ya kundi la Bwana.
Amen.
Hawa watu tunawahitaji, sio sisi, mbingu inawahitaji.
Ndio.
Unapomfukuza aende mbali na Kristo, na aende wapi sasa? Aende wapi sasa? Aende wapi sasa? Msogeleze karibu na Mungu. Mkaribishe karibu na Mungu. Mvute karibu na Mungu. Mwambie ni kweli ulikosea, lakini kuna nafasi ya pili tena. Yesu alifundisha habari ya mwana mpotevu. Akasema aliiba kweli, aliondoka kweli, akazini kweli, akawa mharibifu kweli, lakini alipozingatia akarudi kwa baba yake. Baba hakumkataza, akasema mwanangu karibu, akamvika vazi jipya, akamvika pete mpya, akamchinjia, akaweka sherehe. Kaka mkubwa sasa amemkaribisha wa nini? Hiyo roho ya kaka mkubwa ikuondoke.
Oh yes.
Amemkaribisha wa nini? Lijitu lilihangaika, likaenda huko, limemuingiza umasikini. Baba akasema sikia mwanangu, Mimi sikukuzuia kuchinja vilivyoko.
Ndio.
Thamani ya huyu ni kubwa sana kuliko ya kwako.
Yes.
Alipotea, sasa amerejea.
Ndio.
Alikufa, sasa yu hai tena.
Ndio.
Yu hai tena. Huyu ni thamani mbele za Bwana.
Yes. Yes.
Ngoja nikupe mfano. Ninachopenda, ukiona mtu anasua, mvute ibadani. Mvute ibadani. Yaani hata kama haonekani, nenda nyumbani, mwambie karibu ibadani. Ukiona mtu anasuasua kiwokovu, mvute. Kama wewe hauna kinywa cha kumvuta, mwambie karibu ibadani. Mwambie karibu, ongeza maji haya, haya maji machache. Akasema, unamwambia karibu ibadani. Akija ibadani liko neno. Na ndio maana tukisimama siku za katikati ya wiki, mnaona mahubiri yako tofauti tofauti. Mwingine anapewa ufunuo juu ya utii, mwingine anapewa ufunuo juu ya kukemea dhambi, mwingine anapewa ufunuo juu ya kuonya. Yale yote ndio anayotakiwa huyu ale.
Yes.
Anapokuja ibadani sasa, anakutana na dozi, anakutana na dozi, anakutana na dozi. Haleluya.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Nirudi mfano nilivyokuwa hospitali ya India. Mwanangu alikuwa amezungushwa na mashine makubwa sana. Kumbuka waliuzima moyo, lakini anazungushiwa mashine makubwa. Lakini siku ya kwanza naingia bado ana mashine makubwa. Siku ya pili ana mashine makubwa. Siku ya tatu ana mashine zile kubwa. Siku ya nne wakaniambia kule kule nje, wakaniambia mwanao tunajaribu kumpunguzia mashine. Mungu atupe mfano huo jamani. Mimi kila mahali ninapoendaga nachukua shule, wanasema tunajaribu kumpunguzia mashine, tumepunguza moja. Ile nyingine tulipojaribu tukakuta bado hawezi kuhema mwenyewe, tumeirudisha tena. Kwa hiyo tutafanya hilo zoezi kesho tena. Ni madaktari wa mwili. Kutana na madaktari wa roho. Alikadiriwa siku 5, siku ya 6 nyofoa mashine zote tupa kule, bebeni maiti yenu. Nyofoa zote nge, tupa kule, bebeni maiti yenu. Mbona haponi? Lakini wenye fani yao wanachomoa mashine moja moja. Wakigundua sasa hiyo wamechomoa, wanamwangalia mapigo yake yanaendaje, anaweza kuhema mwenyewe, wanamwangalia kila mara, kila mara, kila mara. Wakigundua anaweza, wanaitoa kabisa. Wakaendelea kutoa zile mashine, kutoa zile mashine, kutoa, ikabaki ndogo, ikabaki, zikabaki. Siku nyingine wakamwachia bila mashine. Naingia na wananiambia mlangoni, Elvis, mwanao tumemtolea mashine zote, tunajaribu kuona kama anaweza mwenyewe. Siku narudi jioni nakuta wanasema namkuta anaangalia macho. Na yeye ananiambia mama, wameniumiza nini, amesharudi kwenye hali yake. Hao, hiyo ndio fani ya udaktari. Hiyo ndio fani ya udaktari.
Yes.
Yaani wewe mtu ametenda kadhambi kamoja, maombi jamani, huku huyu mtu wewe. Tuachie wenye fani.
Oh yes.
I tell you, tuachie wenye fani.
Yeah.
Sisi tunajua ziko mashine kubwa amewekewa huyo mtu.
Ndio.
Kwa hali aliyokuwa naye ilikuwa mahututi huyo. Huyo alitakiwa afie dhambini, lakini Mungu amechomeka, mashine amechomeka, amechomeka. Tunaangalia kila wakati, kila sekunde, tunaangalia namna anavyoenda. Mimi nakupenda. Jehanamu ni mbaya. Na kama ni mbaya siwezi kukukatia tamaa. Ninachojua wewe utagain tu. Utarudi kwenye viwango ambavyo Mungu anavitaka. Utarudi tu kwenye viwango ambavyo mbingu zinataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuondolewa zile mashine mwanangu, nakuta sasa wanamkalisha, sasa wanaongea naye, wanapiga naye story. Bado siruhusiwi kumchukua mimi mama yake. Wanasema wewe kachukue tukanunulie toi nyingi. Nikanunua toi nyingi nikamletea. Na hata wanapoondoka namwacha mtoto kwenye mikono salama. Mpaka naruhusiwa kurudi naye Tanzania. Kuna watu wamefanya kazi. Kuna watu wamefanya kazi. Wewe daktari unamkatiaje mtu tamaa mapema? Mimi bishop yule ninapomuona yule, sijui. Who are you? Who are you? Utakachotakiwa kukifanya, sema ehe, ni kumwombea. Omba majina yake. Mwambie mama, naomba majina ya huyu. Huyu lazima apone. Omba, omba, vunja ile roho uliyoiona, kemea, kamata, haribu, halafu mtembelee. Unaangalia maendeleo. Unaangalia maendeleo. Unaona bado ni sugu, mlete, mwambie bishop huyu hapa bado.
Namleta huku. Mvute aje kanisani asikie neno. Mtu anaposikia neno, lile neno likijenga ndani, ndilo linaloondoa uchafu, ndilo linaloondoa giza. Wewe unauona uchafu, mimi nakiona kipawa cha Mungu ndani ya huyo mtu. Mimi naona heshima ya Mungu ndani ya huyo mtu. Naiona heshima. Mimi kweli Mungu anisamee, nilipokuwa zamani mwinjilisti, nikiona mchungaji anasema kama hivi, la, mchungaji anatetea dhambi. Kazi ya wainjilisti ni kunyofoa, kama firigisi tupa kule, hii ni tupa kule, mguu tupa kule, manyoya peleka kule. Na mara nyingi hapa nasimamaga na kaloka uinjilisti. Lakini kwenye uchungaji tunaamini atakuwa imara. Yesu anasema nitaacha 99, nitakwenda kumtafuta mmoja. Alikuwa kondoo ametoka zizini, nitaacha 99, nitaacha 90 wenye nini? Wenye afya. Nitakwenda kudili na huyu mmoja, na yeye nihakikisha amerudi zizini. Lakini ukienda kwenye Yohana 17 anasema hivi, Baba, wale wote ulionipa naliwalinda, hakuna hata mtu mmoja aliyepotea, isipokuwa aliyepotea ni mmoja tu, mwana wa upotevu. Na yeye ilikuwa lazima apotee ili atimize nini? Andiko. Bila kutimiza maandiko yule ningekomaa naye tu. Ningekomaa naye Yuda, wizi ungemwacha. Ila kwa sababu aliandikiwa atimize nini? Maandiko, ndio maana alipotea. Sikiliza mwana wa Mungu, wewe ni mwalimu wa baadaye, wewe ni mchungaji wa baadaye. Huko uliko unachunga ambao mimi hapa siwachungi. Chukua elimu hii itakusaidia. Chukua elimu hii itakusaidia. Watu wangapi leo wanakubali kuingia makanisani? Hata ukiwaambia nakupa 10,000 haingii kanisani. Huyo amekuja kanisani amekaa na kiti. Mheshimu sana huyo. Nasema mheshimu sana huyo. Mimi najua Mungu amenipa hiyo neema, najua kuheshimu. Yaani umekuja umekaa hapa kunisikiliza mimi, kusikiliza neno, kusikiliza maombi, ninakuheshimu sana. Najua kuna vitu umepambana navyo. Na unapokuja hapa naamini katika mabadiliko. Sasa neno la Mungu unapomtoa mtu kule nje unamleta kanisani, amekaa kanisani. Neno la Mungu linapoingia ndani yake kila mara, kila mara linafanya kitu hiki. Tunaishi kwenye dunia ambayo kuanzia asubuhi
Badala ya kujinyonga.
Unaona maji yalivyo machafu? Unaona maji yalivyo machafu? Unaona maji yalivyo machafu? Nimesema wokovu ni mchakato. Wewe unayetaka watu waokoke siku moja, watakate siku moja, nisikilize. Nimetaka maji majagi mangapi? Anazidi kuja kanisani. Mwaka wa kwanza, mwezi, anazidi kuja. Maji anazidi kumiminika. Watu wanafunga na kuomba, wanakesha kuomba, watumishi wa Bwana, yale maji yanazidi, maji yanazidi. Upako wa Mungu siku moja unashuka, wanaona kabisa mpaka maneno tunaacha. Roho Mtakatifu anamwagika kwa nguvu, anatoa mawe yaliyokuwa yamebakia mle ndani. Kuna mawe yaliyobakia ya ukoo, anayatoboa makubwa. Upako unashuka, unasema leo Mungu ametuhudumia, leo Mungu ametuhudumia. Tunashuka, tunabubujika na makamasi yanazidi kutoka, tunazidi kula, tunagalagala, tunalia mbele za Mungu. Neno la Mungu linazidi, linamwaga, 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 linazidi. Mwezi wa kwanza linaendelea, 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 linaendelea. Unaona nini kinachoendelea? Unaona nini kinachoendelea? Unaona nini mwana wa Mungu? Huku ndani kumebakia vimawe, unaviona? Unaviona vimawe? Hizi ndo yale matabia magwiji yale. Kwa kadri yanavyozidi kusogea, kwa kadri yanavyozidi kusogea, yale mawe yanazidi kumwagika chini. Inawezekana Mungu katika hatua hiyo akainua vipawa ndani ya huyo mtu sasa. Ndani ya huyo akainua vipawa. Sasa akiinuka mtu asiyejua nini maana ya kuchunga, anasema anahubiri je? Mbona kule ndani kuna vidalili? Anahubiri nini? Mbona kule ndani bado kuna vidalili vichafu? Bado ukoo wao ule. Mungu anasema wewe niachie kazi yangu. Roho Mungu anasema niachie kazi yangu. Anazidi kumwaga. Anachofanya anaongeza pressure ya maji. Roho Mtakatifu anaongeza pressure ya maji. Ndipo utasikia kanisa litaingia kufunga siku 20. Siku 21 kanisa linaingia kufunga na kuomba. Siku 14 kanisa linaingia kufunga na kuomba. Ile ni pressure ya maji. Mungu anafungulia pressure kubwa, inazidi, vimawe vinapanda, vinazidi kutoka. Huku juu vimebaki, ukiangalia hapa vimebaki vitatu. Vimebaki vitatu. Unanikatia tamaa watu wa Mungu kabisa hao. Anaimba nini yule? Anamwimbia Yesu, akuimbie wewe. Unanisikiliza? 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 Ninakufundisha. Na kama kuna watu uliwatoa kwa kuwakatia tamaa, naomba ukawarudishe.
Amen.
Mbingu hazijawakatia tamaa.
Yes.
Msalaba hujawakatia tamaa.
Amen.
Mbingu hazijawakatia tamaa. Vimebaki vimawe vitatu hivi. Mungu anaongeza pressure. Tunaalika masemi na makongamano. Wanakuja watu wenye mafuta tofauti tofauti. Vinakuja viwango tofauti tofauti. Ile ni pressure ya kuhakikisha hivi vimawe vinapanda. Tumebaki tu hivi. Kwa kadiri nikiendelea hapa, hili jiwe hautaliona hata moja. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa kanisa? Nikiendelea kuweka pressure ya maji, hakuna jiwe litakalobaki hapa. Na nitakapoweka mezani haya maji, yatafaa kunywewa, yatafaa kuliwa, yatafaa kwa chakula, yatafaa kwa kila kitu. Kwa sababu Mungu hakukatii tamaa. Mbingu hazikukatii tamaa. Mbingu hazikukatii tamaa. Naomba nikwambie mwana wa Mungu, usivunjwe tamaa na watu. Usivunjwe moyo na watu. Wewe endelea kuja msalabani. Wewe endelea kuja msalabani. Wewe endelea kusogelea msalaba. Wewe endelea kusogelea msalaba. Hakuna punje wala chembe chembe itakayobaki ndani yako. Kwa sababu kazi ya msalaba ni kushughulikia vilivyoshindikana. Kazi ya msalaba ni kung'oa magugu yaliyoshindikana. Kwa hiyo usije ukaona mtu anakwambia wewe huwezi kuendelea na wokovu, sisi wana Shalom hatuko hivyo. Wewe ndio hauko hivyo. Hiki ni kiwanda. Kiwanda kina michakato. Wokovu ni mchakato. Kuingia mbinguni ni mchakato.
Utakatifu ni mchakato, na ndiyo maana wasomaji wa Biblia wanaelewa. Isaya aliendelea kuhubiri, lakini akiwa na vazi chafu, akiwa na kinywa kichafu. Kwa kadiri anavyozidi kuhubiri, akakutana na Mungu siku moja ana kwa ana, akabadilisha mfumo wake, maana alifika kwenye eneo la kuchakatwa nafsi ili kiwe chombo cha Bwana. Naomba nikuonye, na elimu hii ingie ndani yako. Elimu hii ingie ndani yako. Kila aliyekuja kwenye madhabahu ya Mungu, Mungu ana kazi naye. Nasema Mungu ana kazi naye. Mbingu zina kazi naye. Kwa hiyo ruhusu huyu mtu, neema ya Mungu imvute. Neema ya Mungu imuokoe. Acha kumkatisha mtu tamaa. Unamjaji kwa mambo yaliyopita. Wewe ulikuwa nani wewe? Tukuulize. Wewe ulikuwa nani? Nikuulize, wewe ulikuwa nani? Hebu ingia kwenye moyo huko. Wewe ulikuwa nani kabla hujaokoka? Kabla hujamjua Kristo ulikuwa nani wewe? Mbona leo unajifanya ukutoka huko? Mbona leo unajifanya ukutoka huko? Na kitu kingine nawaonya. Nawaonya wana wa Mungu. Ninawaonya. Kama hulijui neno, usilitumie neno. Hakikisha umelijua kwanza. Hakikisha umelijua kwanza. Unachokijua wewe ndicho kitakachomweka mtu mwingine huru. Ukiona hujui neno, wewe mvute aje hapa. Kanisa limejaa watendakazi, kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna wachungaji. Karama zote zile Biblia inasema nini? Ili kuujenga mwili wa Kristo, ili kulijenga kanisa. Kwa hiyo waje hapa wajengwe. Kama wewe unaona kuna mtu ameharibu, mruhusu aje ajengwe. Lakini usitumie kinywa chako kuharibu kazi ya Mungu. Usitumie kinywa chako. Usitumie karama yako kumharibu mtu mwingine. Usitumie. Usitumie. Mnakaa watu wawili watatu, twende, alafu tukisema pale tuweke na gia kubwa, bishop ametutuma. Acha uongo ulionao. Nasema acha uongo ulionao. Nasema acha. Usingiziaji huu hata Yeremia anauona, anasema wanasema ni Mungu niliwatuma, sikuwatuma. Sikuwatuma. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotamani neno la Kristo liwajenge watu ndani, liwafungue watu ndani. Mvute aje kanisani, mlete aje kanisani. Neno ndo linamjua zaidi kuliko wewe. Lile neno litamchonga, litambadilisha, litambadilisha, litamsuka, atakuwa kifaa. Hawezi. Mimi ni mchungaji, nina mkoba wa kichungaji. Mkoba huo hauoni nje, lakini ndani nina mkoba. Nina mkoba wa kichungaji. Wewe unadhani mkoba wa kichungaji walikuwa wanaweka mabumunda mle ndani? Wewe unadhani mkoba wa kichungaji walikuwa wanaweka mabumu? Vifaa vya kuhudumia kondoo walioumia vinakaa kwenye mkoba wa mchungaji. Mkoba wa Daudi, kifaa kingine kimoja wapo yalikuwa ni manati na mawe, yalikuwa yanakaa kwenye mkoba wa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kondoo zingine zilikuwa, mbuzi zingine hatari zinakimbia. Daudi hawezi kukimbia, kwa hiyo analenga tu nini huku. Haleluya. Haleluya. Alikuwa na manati yale sio kwa ajili ya nini, na ndio maana alikuwa na uzoefu nayo yale manati na mawe yake. Hata anapokuja Goliati anaona huyu naye huyu ni manati tu, maana huyu hawezi, siwezi kumkimbiza kwa hatua zake, huyu apigwe manati. Alipopigwa manati akapigika. Kwenye ule mkoba ulikuwepo kwa Sauli. Kwa Sauli au kaka zake wa Daudi walikuwa na mkoba ule. Hawakuwa wachungaji. Ukiona hali ni tete, wewe tupia kwa mchungaji. Mchungaji huyu kondoo huyu anasumbua sana kule machungani, anaruka ruka kweli kweli. Naomba tumia ule mkoba, una kila kitu. Kuna hekima za kimungu ameziweka. Kuna namna ya kumsaidia. Wewe hujui, mimi najua. Wewe huelewi, mimi naelewa. Mungu amenipa nguvu ya kumsaidia huyo mtu awe chombo cha Bwana. Jifunze. Tunaenda kuvuna watu waliotoka duniani. Gharama hizi ni kwa ajili ya mtu mmoja mwenye dhambi. Anapokuja, ruhusu mbingu ishughulike naye. Haleluya. Shika kichwa chako, fanya hivi. Sema, Baba, katika jina la Yesu, Ninaombea akili yangu.
Katika jina la Yesu. Ninaombea akili yangu.
Ninaombea ufahamu wangu.
Ninaombea ufahamu wangu.
Ukae kitumishi.
Ukae kitumishi.
Ukae kitumishi.
Ukae kitumishi.
Kuwapokea wenye dhambi.
Kuwapokea wenye dhambi.
Na kuhakikisha wanakuwa imara.
Na kuhakikisha Wanakuwa imara.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi na vigeregere. Praise and worship, panda madhabahuni. Panda madhabahuni. Na nimekufundisha hivi, ole siku nyingine nikute unasema umemvunja mtu miguu. Huko nyuma umevunja miguu, mtu hawezi kutembea tena. Utavunjwa wewe. Nasema utavunjwa wewe. Daktari haheshimiki kwa ajili ya udaktari. Anaheshimika kwa kazi. Kuwafanya wenye dhambi kuwa wenye haki, hiyo ni kazi. Kuwafanya wasiofaa wakafaa, hiyo ni kazi. Nina rafiki yangu mmoja ni Pastor Imani. Nampenda sana yule pastor. Lakini Mungu alikomtoa uwanja wa Fisi Dar es Salaam. Uwanja wa Fisi, wangapi wanakujua uwanja wa Fisi Dar? Uwanja wa Fisi Dar es Salaam ni uwanja ambao miaka ya huko nyuma lilikuwa ni genge la watu wavuta bangi, wanaotumia ndumu, waliolewa madawa kule. Lakini kilichofanyika, nisikilize kwanza, kilichofanyika cha ajabu, baba mmoja mwenye stamina zake za kiroho akawa anapita ile njia anaenda kanisani. Katikati ya wavuta bangi wengi, wanaovuta madawa wengi, akalenga kwa binti mmoja, maana yeye ni binti, akamlenga, akamuita, binti, ninataka niwe baba yako, twende kanisani. Yaani alikuwa amedata, amedata, amedata. Yeye ni mvuta bangi yule aliyeshindikana, ana kijana wake wa kiume, yani mwanaume, na yeye yuko vile vile. Alifanya kazi yule baba, anamvuta, anamleta paka nyumbani, anampeleka kanisani. Atakaporudi anaiba kila kitu ndani, anaondoka nacho. Anaharibu kila kitu, anaondoka nacho. Lakini mwisho wa siku leo hii ni mchungaji. Yuko Igowole pale. Yuko Igowole, ni mchungaji ambaye ni fire, ni moto. Lakini Mungu alikotoka alimtumia mtu mmoja mwelevu wa kiroho ambaye alikubali ndoa yake ipate shida, maana mke wake waliingia kukorofishana. Unawaleta wavuta mabangi yako, madawa yako humu ndani wananiibia. Mwanaume akasema, najua ninachokifanya, ninaelewa kuna kitu nakiona ndani ya huyu binti. Anampeleka kwa mchungaji, mchungaji anasema, lakini mbona anabadi? Anasema, mchungaji, mimi naamini Mungu, huyu mtu ana huyu binti ana kitu. Ni mchungaji leo. Lakini alichukuliwa uwanja wa Fisi. Wewe unayewaondoa kanisani ni akina nani? Kwa nini unabaki unakumbuka mambo yaliyopita? Msaidie atoke kule, ahamie ulimwengu mwingine.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Twende tuimbe tenzi. Namba 29. Naomba leo mpige vizuri kwa kweli, Jumapili hamkunitendea haki. Baba yetu aliye mbinguni. Haleluya. Baba yetu aliye mbinguni,